Naweza kusema ya kwamba pale nilipokutana na Rotimi nilikuwa nahitaji kipindi cha kujiseparate na kazi na kujiseparate na vitu ambavyo nilikuwa nafanya. I had such a busy schedule. Nilikuwa sina muda wa kutulia na kukaa na kufikiria hivi maisha yanatakiwa yaweje, kuna kitu gani ambacho natakiwa mimi Vanessa kufanya, kuna kitu gani ambacho nikikaa nikitulia, nikizima kila kitu, nikizima mziki, zima social media, zima nini, roho yangu ndani ndani inasema nini. Nilijikuta na huzuni kweli kweli. Yaani huzuni ambayo nilikuwa nayo ni huzuni ambayo huwezi uka-explain, unajisikia kama kuna uzito fulani ambayo muda mwingine unafichwa ndani ya vitu vingine ambavyo unavifanya. Kwa mfano, kama wewe ni mtu wa kufanya kazi nyingi, kazi zikiwa nyingi, huna muda wa kufikiria mambo mengine. Unaona, unatafuta pesa, unatafuta kutengeneza hit, unatafuta kufanya show, unatafuta nitavaa nini, nitaenda wapi, nitakutana na nani, je, watapenda mziki wangu, unasoma comments. So hivi ni vitu ambavyo vinajaza muda wako kama mwanadamu, kama huko makini kuikuza your spirit being. Kwa Kiswahili tunasema
Wa ndani.
ndio, mtu wa ndani. Umeona? So nilipokutana na Rotimi nilipata nafasi ya kutuliza hivyo vitu vyote, kunyamazisha hivyo vitu vyote, na yeye hajui kwamba of course sasa hivi anajua, lakini kipindi hicho labda alikuwa hajui kwamba Roho wa Bwana alikuwa anamtumia kumwambia, mwambie huyu dada apumzike kidogo, achukue wakati wa kusikiliza kile kitu cha ndani, kwa sababu kiukweli ilikuwa inatokea, the implications ilikuwa inaonekana kama depression, anxiety, matumizi ya pombe, umeona, vitu ambavyo unatumia ku oppress the spirit man, not oppress but yani kuzima ile sauti. You understand what I mean? So pale ambapo nilipata nafasi ya kutulia na kusikiliza kile ambacho kilikuwa kinataka, you know what my spirit being was saying, nilipata kujua zaidi ya kwamba Mungu alikuwa anataka nifanye nini na maisha yangu, na alikuwa ananihitaji, alikuwa anahitaji wakati wa kuzungumza na mimi.